Karibu sana Kipingu TV Sports Updates katika mashindano ya Mapinduzi Cup leo, mchezo uliochezwa baina ya Singida United na Zimamoto. Singida United imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Zimamoto. Wakati mchezo uliochezwa jioni ni kwamba Simba imeweza kutoka sare ya goli 1-1 na timu ya Mwenge, hivyo Simba ikiambulia pointi 1 na Yanga wanaingia dimbani. Kikosi cha Yanga dhidi ya Mlandege kinaanza: Ramadhan Kabwili, Hassan Kessy, Haji Mwinyi, Abdalla Shaibu, Andrew Vincent, Juma Saidi, Juma Makapu, Yusufu Mihilu, Papy Kabamba Tshishimbi, Juma Mahadhi, Pius Buswita, Rafael Daudi. Na benchi atakuwepo Yote Rostand, Pato Ngonyani, Gadiel Michael, Nadir Haroub Cannavaro, Maka Edward, Saidi Musa, Geoffrey Mwashiuya. Hicho ndio kikosi kitakachoanza dhidi ya Mlandege katika kombe la Mapinduzi. Na kikosi cha Yanga kilichotangazwa kwa ajili ya mashindano ya Champions League, mabingwa wa Afrika ni kama ifuatavyo: Yote Rostand, Beno Kakolanya, Ramadhan Kabwili, Juma Abduli, Hassan Hamis Kessy, Gadiel Michael na Haji Mwinyi Mngwali. Wengine Nadir Haroub Cannavaro, Andrew Vincent, Kevin Yondani, Abdalla Shaibu, Festo Kayembe. Viungo ni Papy Kabamba Tshishimbi, Rafael Daudi, Pato Ngonyani, Thabani Kamusoko, Pius Buswita, Saidi Juma, Juma Mahadhi, Emmanuel Martin, Saidi Musa, Geoffrey Mwashiuya. Na washambuliaji kinaundwa na washambuliaji wafuatao: Amis Tambwe, Obrey Chirwa, Yusufu Mihilu, Ibrahim Ajib, Donald Ngoma, Yohana Nkomola na Mateo Anthony. Na katika lile benchi la ufundi itaongozwa na George Lwandamina, Shadrack Nsajigwa, Noel Mwandila na Edward Bavu, Jacobo Onyango, Mahmud Omar, Hafidh Saleh na Juma Pondamali Mensi. Habari njema kwa Tanzania ni kwamba Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA utakaofanyika kuanzia Februari 22 mwaka 2018 kwenye ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na jumla ya mataifa 19. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii. Asante sana.